Wakulima katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa ndio mwanzo wameanza shughuli ya kuvuna, na tangazo la waziri wa biashara Moses Kuria kwamba serikali itaagiza magunia milioni 10 ya mahindi ya GMO ni pigo kwa juhudi zao. Sasa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amejitokeza na kuonya juu ya athari za kiafya zinazotokana na bidhaa za GMO na pia athari kwa juhudi za kilimo humu nchini.
We ask Kenyans to oppose this move and to totally reject any GMO foods should they ever enter the Kenyan market. The president used an outgoing cabinet, which was basically an interim, which really had no powers to pass decisions of this magnitude, to so say that they are removing the ban. That is itself as unprocedural and is illegal. This matter must be subjected to proper public debate and approved by the people's representative in the National Assembly and the Senate.
Licha ya tetesi kutoka kwa Raila na wakulima, serikali imeendelea kushikilia msimamo kwamba bidhaa za GMO hazina athari za kiafya. Kello Harsama aliyeteuliwa kuhudumu kama katibu wa Wizara ya Kilimo amesema kuwa mimea ya GMO haina athari yoyote.
The issue of GMO was wrongly handled in 2012 by the then Health Minister, Mrs. Beth Mugo. A lot of scientific experiments were done and found out that GMO food do not cause cancer.
Kauli ya Raila inajiri katika siku ambapo wakulima katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameelezea pingamizi kuhusiana na mipango ya serikali ya kuagiza nafaka wakati ambapo wameanza kuvuna. Joab Kosgei, mkulima kutoka Moiben, amesema bei ya mahindi ya sasa ni shilingi 5,500 kwa kila gunia la kilo 90 na hatua ya kuagiza mahindi ya GMO huenda ikasababisha bei kushuka ilhali waligharamikia pakubwa kununua pembejeo.
Ile pesa ya kwanza yenye serikali ingalitumia kuimport mahindi inunue mahindi ya wakulima hapa Kenya, ile tutapata tutashukuru, ama kama tutapata hata 10,000 ya magunia 10,000 hapa Kenya na iwe imeisha, serikali iweze kuagiza ile mahindi nyingine imeet the ile itakuwa imebakia.
Let them mop up everything that we have in our stores so that in the long run they import what we don't have.
Yale mahindi ambayo tunayo ambayo tunavuna saa hii tulinunua gharama kubwa, ambaye hiyo ikikuja hii itakuwa hasara ambayo hatutaamuka tena kufanya kazi. Na sisi tunafikiri tulipojitolea kuuza kila kitu tupande mahindi ambayo tunapatikana saa hii inasaidia nchi hii ya Kenya.
Ikiletwa kama saa hii atakosea ule mkulima, hatakuwa na morali ya kulima tena. Tutaacha mashamba bila kulimwa, na Mungu anatubariki na mvua. Hii vitu yote ni Mungu analete kila kitu, na ako na mpango ya kila mwaka.
Seneta wa Nandi Samson Cherargei na mwenzake na mbunge wa Kesses Julius Ruto pia walitoa hoja zao wakishauri serikali kusitisha mpango huo kwa sasa na kuwapa wakulima nafasi ya kuuza mazao yao kwanza.
The danger of allowing importation of maize at this point of the time when we have bumper harvest and when we are harvesting, it will lower the prices. And therefore, we will leave the farmers to the masses of millers, rock millers, and also other individuals who want to take advantage of the pricing of the maize in this season.
Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.